أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Tunaendelea kukumbushana kuhusu madhambi mbalimbali ya ulimi, kusengenya, kuchonganisha, dhulwajihaini. Tumeona maana ya chonganishi au alnamima, tukaona hukumu yake, lakini pia tukaona sababu zinazopelekea mtu kufanya, yani kuwa na tabia za uchonganishi. Tukaona pia namna ya kujiondoa kwenye tatizo hilo. Alafu mwisho tukaona hiyo ndio ilikuwa mwisho. Leo tunaendelea na ma yubahu minan namima, yanayofaa, yani uchonganishi au aina ya uchonganishi unaoruhusiwa, unaofaa. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, anasema Imam an-Nawawi, fa in da'at haja, ikihitajika haja ila namima, kufanya uchonganishi, fala maana minha, hapana tatizo. Wadhalika kama idha akhbarahu, mfano mtu anapopewa habari kwamba kuna mtu yuridu alfatka bihi, kuna mtu anataka kuja kukuvamia au kukupiga, au biahli, au kuna mtu amekusudia vibaya familia yako au mali yako, au akhbarahu alimamu au akhbara alimamu, au akamfahamisha imamu habari kama hiyo, au man lahu wilaya, au kumfahamisha mtu yote ambaye ni mtawala au kiongozi, akamfahamisha bi anna insana, kwamba kuna mtu yafalu kadha, anafanya kadha wa kadha, wa yas'a bima fihi mafsada, na anaenda kufanya mambo ambayo ni maharibifu katika jamii. Wajibu ala sahibi alwilaya alkashfa an dhalika wa izalati, hapo inakuwa ni lazima kwa kiongozi kuliweka wazi na kuliondoa. Wa kullu hadha wa ma ashbaha, mfano wa yote haya na yanayofanana na haya, laisa biharami, sio haramu. Waqad yakunu ba'dhuhu wajiban, bali mengine yanaweza kuwa ni wajibu, na baadhi mustahaba, na mengine mustahaba. Yani kuna uchonganishi unaofaa. Mtu anakwambia au ameshajua kwamba kuna mmoja amekukusudia vibaya, akaja kukwambia uhakika yani, au kiongozi kuambiwa bana, kuna fulani anapiga raia, anawaibia watu vitu vyao. Kiongozi akaambiwa, alafu akaliweka wazi na akaliondoa, huu si uchonganishi. Au kama alivyofanya sahaba radhiallahu anhu Naim ibn Mas'ud katika vita vya Ahzab au Khandaq, baada ya kuwa wamekusanyika makundi ya Makureishi na makundi ya Mayahudi yakiwa ndani ya Madina, Makureishi wakiwa nje ya Madina, na kabila la Khuzaa kama sikosei, nao wamemkusudia Mtume. Naim ibn Mas'ud akamuuliza Mtume kama anao uwezo amruhusu naye acheze nafasi yake. Akamwambia sawa. Wewe alichofanya aliwachonganisha. Akaenda kwa Makureishi akawaambia, jamaa wa Madina hawa Mayahudi wamesema hawako tayari kushirikiana na nyinyi, kwa sababu wakishirikiana na nyinyi mkimpiga Mtume, nyinyi mtaondoka zenu mtaenda Maka, wao watabaki huku na Mtume. Kwa hiyo wataendelea na Na mapigano. Kwa hiyo hawako tayari kushirikiana na nyinyi. Na sio kama alitumwa hivyo, yeye mwenyewe ameamua kuwachonganisha tu. Kwa hiyo Makureishi wakaona hakuna sababu sasa ya kupigana. Akawaendea Bani Khuzaa nao akawadanganya hivyo hivyo, wakakubali. Makureishi wakaondoka, Bani Khuzaa wakaondoka, hakukupigana. Ni uchonganisha aliufanya Naim ibn Mas'ud kwa lengo la kuwafarakanisha. Kwa hiyo ni uchonganisha ambao unaofaa, au kama hivi tulivyosema, kiongozi kumwambia taarifa, kuna watu wameingia hapa mjini, hatuwaelewi sisi, hebu wafuatilie, mwambie kiongozi, hiyo ni sawa. Huo ni uchonganishi au umbea unaofaa. Na kuna wakati inaweza kawa ni wajibu kabisa kulitolea taarifa, mwingine inakuwa ni wajibu, ni mustahaba. Amesema Imamu Bukhari rahimahullahu, babu ma akhbara sahibahu bima yuqalu fihi. Ameweka mlango ambao unazungumzia mtu ambaye ametolea habari ya jambo linalozungumzwa. Kisha Bukhari akaja na hadithi ya Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala, hadithi yenyewe inasema qasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qismatan, Mtume aligawa mgao. Waqala rajulu min al-ansari, mtu mmoja katika kabila la Ansari akasema, wallahi ma arada Muhammadan bihadha wajha Allah, kwa mgao huu Muhammad hakukusudia ugawaji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ibn Mas'ud ndo anaisikia yule bwana akizungumza. Ibn Mas'ud huyo akaondoka hadi kwa Mtume. Faqala rajul fa ataitu Rasulullah, sema nikamwendea Mtume, fa akhbartu, nikamfahamisha. Kwa hiyo hapa sio kama alifanya umbea mbaya, huu ni umbea wenye maslahi, kwa sababu yule amemlaumu Mtume kama kiongozi, na kitendo cha kumlaumu kiongozi mbele ya watu wengine tayari anaweza kawagawa watu. Kwa hiyo Ibn Mas'ud akawahi kwa Mtume kwenda kumwambia. Mtume akabadilika sura yani. Waqala, akasema rahimallahu Musa, Mwenyezi Mungu amrehemu Musa, Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu amrehemu Musa nabiullah. Laqad udhiya bi akthara min hadha, alifanywa maudhi zaidi ya haya. Fasabara, akasubiri. Wewe na mimi ninasubiri. Ni walitoka katika moja ya vita, Mtume akaanza kugawa zile ghanima, akawa anawapa Makureishi, alafu kuna baadhi ya watu ndo muda mfupi tu wamesilimu, akawa anawapa vitu vingi, lakini Ansari hakuwapa, au akawapa kidogo. Abu Sufyani ndo kwanza tu alikuwa amesilimu, alipewa ngamia 300. Sasa watu waliosilimu muda mrefu anapewa ngamia mmoja, wakaona Mtume hii mgao uliofanya sio bwana, wakamlaumu. Lakini Mtume alikuwa na malengo, alikuwa na malengo ya mbali mno. Sasa huyu bwana alivyolalamika, Ibn Mas'ud akaenda kusema kwa Mtume. Ameenda kusema umbea, lakini ni umbea ambao unaofaa. Umbea mbaya ni ule ambao mtu anahamisha taarifa kwa lengo la kuharibu, ama anayekusudia kama nasaha na anautafuta ukweli, huu unaruhusiwa. Wayatanibu al-adha, au yule ambaye anafanya umbea kwa lengo la kuepuka maudhi fulani, fala, huo sio mbaya, unafaa. Waqalla man yufarriqu baina albabain, ni nadra kuweza kutofautisha kati ya vitu viwili hivi, yani wakati gani umbea huu unafaa na huu haufai. Yani kuhusu kutambua, yani yahitaji kidogo uelewa, lakini vinginevyo unaweza ukaona yote ni umbea mbaya au yote ni umbea ambao unafaa.
Tariqu salamata fi dhalika liman yakhsha adamu alwuqufi ala ma yubahu min dhalik. Kwa kuwa umbea asili yake ni haramu, japo kuna aina ya umbea unaruhusiwa, lakini kuweza kutofautisha huu unaruhusiwa au hauruhusiwi ni bora hata ule ambao unaruhusiwa ukaacha kufanyia kazi, kwa sababu kutambua ni ngumu. Umbea, na hili linatokea mara nyingi baada ya watu kukosa kazi za kufanya, sababu ya kukaa mijumuiko, kuacha kuto kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile imani kupungua, shaitani kuwatawala, wanafikia mali wanatawaliwa na shaitani. Kwa hiyo wanazungumza mambo mengi ya uchonganishi, ya kusengenya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo dhambi ya kwanza katika dhambi mbaya za ulimi ya kusengenya. Dhambi ya pili ya uchonganishi, na tumeona aina mbalimbali katika mazungumzo ambayo tumeyazungumza. Sasa tunahama katika mlango mwingine ambao unazungumzia alqaulu ala Allahi bighairi ilmi, kuzungumza habari za Mwenyezi Mungu pasina kuwa na elimu, yani kuzungumza katika mambo ya dini, mambo ya Uislamu, mambo ya mitume, malaika, pasina kuwa na elimu. Hili nalo linatumia ulimi. Kama anayezungumza hana elimu na jambo hilo la dini, basi anaingia katika makosa. Qawlu ala Allahi bighairi ilmi. Alkadhibu ala Allahi wa rasuluhu, kusema uongo kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uongo wote kwa ujumla umegawanyika katika makundi. Kwa hiyo ndo mlango ambao unaofuatia alkadhibu ala Allahi ta'ala wa rasuli sallallahu alaihi wasallam. Alkadhib, taarifu ya alkadhib, uongo. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, wa'lam anna madhhab ahli sunna anna alkadhiba, tambua kwamba madhhabu ya ahli sunna wanasema uongo maana yake huwa al-ikhbaru ani shay, ni kutolea habari jambo bikhilafi ma huwa, tofauti na lilivyo ule usahihi wake. Kutolea habari jambo kinyume na usahihi wake lilivyo. Taammadat dhalika am jahila, sawa sawa mtu akakusudia kuzungumza hivyo au hajui. Lakin la ya'thamu fil jahl, anapokuwa amekusudia kusema uongo anapata dhambi, lakini kama hajui na akasema uongo lakini hajui kama ni uongo, huyo hapati dhambi. Kwa hiyo uongo maana yake ni kutolea habari kinyume na jambo lilivyo kwa makusudi au kwa kusahau. Hiyo ndo maana ya uongo. Baada ya kutambua maana ya uongo ni nini, tunazungumzia sasa hadithi, aya, dalili mbalimbali za kuonyesha ubaya wa uongo, ubaya wa kusema uongo. La shaka anna man kadhaba ala Allah, hapana shaka kwamba mwenye kusema uongo kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume, ashaddu, ni mbaya zaidi, wa a'dhamu dhanban, na ni dhambi kubwa, wa aqbah fi'lan, na ni kitendo kibaya, mimman kadhaba ala man siwa Allah wa rasul, kuliko anasema uongo kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na mtume.
Na hii inafikia hivi kwa sababu ya kutokuwa na hofu. Kuna watu wamekiri wenyewe kwamba mimi nimeweka hadithi nikasema hizi ni za Mtume, lakini sio za Mtume, nimezua mwenyewe. Wapo waliokiri kabisa, mimi nimeweka hadithi 100, mimi nimeweka hadithi 1000, mimi nimeweka hadithi ngapi? Wapo waliokiri, kuna wengine hawakukiri. Kuna wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara wakawa wanatunga hadithi, qala Rasulullah albadhinjanu lima ukila la, anavutia biashara yake, lakini sio hadithi. Na zipo nyingi. Imamu Al-Albani ameandika vitabu mijaladi zaidi ya 15 inaonyesha hadithi za uongo alizozuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema faman adlamu, ni nani dhalimu zaidi mimman iftara ala Allah, kuliko anayezua kwa Mwenyezi Mungu kadhiban, uongo. Anazua uongo liyudhilla nnasa, ili awapoteze watu, bighairi ilmi, pasipo na elimu. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu la yahdi alqauma dhalimin, hawaongozi watu ambao ni madhalimu. Aya hii inaonyesha ubaya mkubwa kwa anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo kwa lengo awapoteze watu, na hakuna anayezua uongo kwa Mwenyezi Mungu kwa lengo la kuwaongoza watu. Malengo hasa ni kuwapoteza watu. Mwenyezi Mungu hawapendi madhalimu. Ni pia Mwenyezi Mungu anasema wala tattabi ahwa alladhina kadhabu, usifuate matamanio ya wale ambao wamekadhibisha aya zetu. Usiwafuate wale wanaokadhibisha aya zetu. Walladhina la yu'minuna, wala usiwafuate wale ambao hawaamini bil akhirah, hawaamini akhirah, wa hum bi rabbihim yadilun, na wao kwa Mola wao wanaenda kinyume. Mwenyezi Mungu anasema waende na njia hii, wao wanaenda njia nyingine. Usifuate matamanio yao hao wanaokadhibisha aya za Mwenyezi Mungu, na wale ambao hawaiamini akhira, wala Mola wao hawamfuati kama anavyotaka yeye mwenyewe. Pia Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mna sifa ya imani, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema ambayo hamyafanyi? Mnazungumza lakini hamuyaendei na mkiyafanya. Ni kosa hilo. Kabura maqtan inda Allah, zimekuwa ni chuki kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, antaqulu, kwa kuzungumza, ma la tafaluna, msio yafanya. Hizi ni aya zinaonyesha ubaya wa kuzungumza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo usiokuwa na elimu nayo. Pia Mwenyezi Mungu akasema waman adlamu, hakuna dhalimu zaidi mimman iftara ala Allahi kadhiban, kuliko anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo, au kadhaba biayatihi, au akazipinga aya zake. Innahu, hakika bila shaka, la yuflihu dhalimun, hawafaulu watu ambao ni madhalimu. Mwenyezi Mungu akasema faman adlam, ni nani dhalim, mimman kadhaba biayati llahi, kuliko anayepinga aya za Mwenyezi Mungu, wasadafa anha, na akaenda kinyume na hizo aya za Mwenyezi Mungu. Sanajzi alladhina yasdifuna, tutawalipa wale ambao wanaokengeuka aya zetu, su aladhabi, adhabu mbaya, bima kanu yasdifuna, kwa yale ambayo waliokuwa wakiyapinga. Hizi ni aya zinaonyesha ubaya wa kuzua, sema uongo kwa Mwenyezi Mungu. Qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, sema yo Muhammad, hakika wale ambao wanamzulia Mwenyezi Mungu uongo, la yuflihuna, hawatofaulu. Innama yaftari alkadhiba, hakika wanazua uongo, alladhina la yu'minuna biayati llahi, wale ambao hawaamini aya za Mwenyezi Mungu. Wa ulaika humul kadhibuna, na hao ni waongo. Wala taqulu, wala msiseme, lima tasifu alsinatukumul kadhiba, mambo ambayo ndimi zenu yanasifu kwamba ni yani, wala taqulu, msiseme, lima tasifu alsinatukum, yale ambayo ndimi zenu zinayazungumza kwamba ni uongo.
Zikasema hadha halalun, hili ni la halali, wa hadha haramu, na hili ni haramu. Mkasema hivyo makusudi ili litaftaru ala Allahi alkadhib, ili mzue kwa Mwenyezi Mungu uongo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhib, hakika wale ambao wanamzulia Mwenyezi Mungu uongo, la yuflihuna, hawatafaulu. Aya zipo nyingi ambazo zinazungumzia ubaya wa kuzungumza kwa Mwenyezi Mungu jambo ambalo huna elimu nalo. Aliulizwa Imam Malik rahimahullah maswali zaidi ya 30 ya kidini kuhusu Uislamu, aliweza manne tu, mengine yote kawa anasema la alam, sijui, sababu ni mambo ya dini. Leo kuna watu ukimuuliza swali la dini atasema hata aya ya uongo ya Kiarabu cha uongo na kweli, akwambie ni aya ni hadithi, alimuhimu asionekane hajui. Kwa hiyo hizi ni aya ambazo zinaonyesha ubaya wa kuzua, kusema uongo katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amesimulia Ali radhiallahu anhu anasema Mtume, la takdhibu alayya, msiseme uongo kwangu mkanizulia hadithi za uongo. Fa innahu man kadhaba alayya, hakika yule ambaye atasema uongo kwangu, falyaliji nar, au ingie moto tu. Na wapo wengi waliojitokeza kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia Mtume akasema katika hadithi ambayo simulia Abdullah bin Zubair kutoka kwa baba yake, anasema inni la asmauka tuhadithu an rasulillah. Mtoto anamwambia baba yake, sijawahi kukusikia ukizungumza hadithi ya Mtume kama yuhadithu fulani wa fulani, kama wanavyosimulia fulani na fulani kwamba Mtume akasema, Mtume akasema, lakini wewe baba, mbona sijawahi kukusikia? Qala, baba akasema, amma inni lam ufariqu, mimi si kwamba nilikuwa mbali na Mtume, nilikuwa naye, walakin samituhu yaqulu, lakini nimemsikia Mtume akisema, man kadhaba alayya, mwenye kunizulia uongo mimi, falyatabawa maq'adahu minan nar, ajiandalie makazi yake motoni. Qala Anas, Anas anasema innahu la yamnauni, bila shaka linanizuia mimi kuzungumzia hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naogopa yani, sababu Mtume amesema man taammada, mwenye kunifanyia kusudi uongo, falyatabawa maq'adahu minan nar, achague sehemu yake motoni. Hadithi ya Abu Huraira, Mtume amezungumzia akasema, tasammu bismi, itaneni kwa jina langu, ita mtoto wako Muhammad, haina shida. Wala taktanu bikuniyati, lakini msijiite kunia kama kunia yangu. Alikuwa anaitwa Abul Qasim, alikuwa anaitwa hivyo Abul Qasim, msijiite kwa kunia yangu. Waman raani fil manami, na atakayeniona usingizini, Mtume anasema faqad raani, ameniona kweli. Wa inna shaitana, kwa sababu shaitani la yatamathalu fi surati, shaitani hajifananishi na sura yangu. Waman kadhaba alayya mutaammidan, na mwenye kusema uongo kwangu kwa makusudi achague makazi yake motoni. Hizi ni hadithi pia zinazoonyesha ubaya wa kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, man yaqul alayya ma lam aqul, atakayesema kwangu jambo ambalo mimi sikulisema, ajiandalie makazi yake motoni, jiandae na makazi maalumu motoni. Akasema tena, man haddatha anni, mwenye kuzungumzia kusimulia kuhusu mimi hadithi, yura annahu kadhibun, anatambua kabisa ni uongo, fahuwa ahadul kadhibin, huo ni moja ya watu waongo. Hadithi zipo nyingi sana.
Sheka na hizo kwanza tuishie hapo, taendelea kesho inshallah. Kwa ufupi, somo letu la mwisho limezungumzia kusema uongo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.